Jari mpenzi, kwa mahaba mina shiba, hata kama tuna mahaba yako yanitosha. Unilinde mpenzi, nikulinde, tulindane, nikikosa mina mahaba yako yanitosha. Nyota zetu zaendana, wewe waniangazia, ndoto zetu zafanana.
Unajua nini Nadia?
Peke yako.
Yaani katika vitu ambavyo vinanifanya nikupende sana ni vile nikiwa na wewe najisikia niko free sana. Yaani najisikia niko huru. Na ndio maana leo nikaamua nikulete sehemu kama hii. Ha? Tuje tutulize akili, tupate mawazo mapya kabisa. Unajua mimi na mipango mingi sana na wewe. Hmm?
Nishakuzoea na ahadi zako za uongo kila siku. Maana kila siku unaniahidi mipango mipango hutimizi. Sasa si bora wewe unakaa kimya tu. Una haja gani ya kuniambia?
Hapana, sio hivyo Nadia. Unajua sometimes kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale, unajua. Ndio maana kuna baadhi ya ahadi zinaweza zisitimie kwa wakati, lakini usijali. Raundi hii nimepanga kufanya vitu kwa wakati. Nitakufurahisha. Ha? Nitakufurahisha sana. Wewe hata usijali. Wewe unanivumilia tu.
Mm.
Sawa? Eh? Eh.
Tasema mbili, tasema tatu, kumwenye visigende kwani sawa kijue na wahusu nini? Mi hapa nakuita my passion, mi hapa nakuita my desire. Shata shata, moto fire. Nyota zetu.
Yaani leo Nadia, katika siku umenionyesha vitu vitamu ni leo. Yaani hujawahi kunionyesha kabisa vitu vya design hii. Umejifunza wapi?
Hamna, ni wajibu wangu kukupatia.
Mm.
Eh.
Leo umeni surprise sana kwa kweli. Mpaka nimejiuliza huyu ni Nadia ni nani? Mm. Hey, hey. Haya bwana.
Lakini ukiondoka mimi nitabaki mpweke.
Usijali kwa sababu pia hata nikiondoka sitochelewa kurudi. Nafikiri ndani ya siku hizi mbili nitakuja kuhamia huku juu.
Mm. Sio ninavyokujua.
Nitarudi siku mbili hizi nafikiri. Kwa hiyo usijali sawa.
Tafurahi zaidi.
Usijali mpenzi wangu. Mm-mm.
Sasa kati ya hizi mbili nichukue ipi? Minal nilimwona amevaa hii, acha nichukue hii nyeusi. Okay.
Babe, mbona unaosha gari unatoka?
Nafuta tu vumbi, naona vumbi limejaa.
Ah, okay. We Fozi, njoo nionyeshe nguo zako, mimi huku sizioni. Sijui hata yuko wapi.
Naam. Niambie.
Mbona nakuongelesha kama unisikii lakini? Bwana, hebu kanipe nguo mimi nifue, mimi nitaacha.
Ah, nguo ziko hapo zote hapo kwenye kabati. Mimi nafanya mazoezi bana.
Twende kanipe, lakini mbona uko hivyo?
Ah. Napenda kunisumbua. Olini. Ah.
Sasa nisipokusumbua wewe nitamsumbua nani? Babe, mbona kama kuna kitu kina nguo humu?
Ah, ndio choma choma makaratasi tu. Unaona uchafu uchafu ulizidi ndani. Kwenye drawer.
Yaani niliogopa nikahisi nimechoma nyumba ya watu.
Ah. Sio wazi bwana, makaratasi makaratasi tu bwana.
Bora mwenzangu. Yaani niko na pressure kama nini.
Ah, wewe naye wewe.
Lorin,
Abe bosi.
nimekuita hapa ili niweze kukabidhi hii barua. Hii ni barua ya kumwachisha kazi Mina. Kwa kweli hasara ambayo ametupatia katika kampuni ni kubwa sana. Siwezi kumvumilia.
Lakini bosi, ungenipa nafasi nyingine nijaribu kuongea naye. Huenda atakaa sawa tu.
Hapana, kitu kama hicho hakiwezekani kabisa. Wewe unafahamu kwamba hapa mimi nimeshampa warning nyingi sana. Hili jambo haliwezi kuvumilika, halivumiliki kabisa.
Atakuwa tu sawa kwa sababu mimi ni yule namjua zaidi na ananiheshimu. Nitaongea naye tu atakuwa sawa. Naomba muda wako, nitaongea naye bosi wangu.
Kitu kama hiki siwezi kukubali kabisa. Kwa hiyo mimi naomba uchukue hii barua umpelekee. Na wewe ukiwa kama mdhamini wake, uliniambia kwamba anafanya kazi vizuri, ni mtiifu na majukumu yake atayabeba ipaswavyo. Lakini sivyo anavyofanya kazi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Sawa.
Na maelezo ya kujitosheleza yamo ndani ya hiyo barua.
Unanidai shilingi ngapi?
5,000.
Ina maana